Leo ikawa tuzungumzie siku sahihi ya ibada ni siku ipi? Kwa maana Wakristo wamegawanyika katika mapote mbalimbali. Kuna wale wanaoabudu Jumapili mpaka Jumapili. Hawa ndugu zetu ambao kwamba tuko nao wanaabudu Jumamosi mpaka Jumamosi. Lakini Waislamu kwa mujibu wa mwalimu wao Yesu wanaabudu lini mpaka lini? Kwanza kabisa Luka 18:1, teremka.
Luka
18:1.
18:1.
Utamchanganya hapo. Luka 18, teremka.
Luka 18
Sikiza sauti yangu 18:1.
inasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote.
Akawaambia mfano. Ndiyo. Kwa hivyo kwanza kabisa Bwana Yesu anatufundisha imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Waislamu ukienda katika msikiti hakuna siku msikiti na kifuli. Lakini enda kanisa SDA Jumatatu utapata na kifuli. Enda Jumatano utapata na kifuli. Jumamosi tu ndio wanafungua kwa muda maalum. Lakini Waislamu wanaabudu siku kila siku jamani. Kwa hivyo leo tunazungumzia siku sahihi ya ibada. Kwanza kabisa ndugu zetu wanajiita Adventista au Masabato ama SDA. Kwanza kabisa kabla hiyo SDA ilikuwa ni Sabbath Church. Baada ya Sabbath Church kwenda hivi ikawa imekwenda hivi, hali ikawa si nzuri, basi akajitokeza mwanamke mmoja katika nchi ya Marekani, alikuwa ni chongo, alikuwa anaitwa Ellen G. White. Basi yeye na mume wake wakaweza kuinua dhehebu la Seventh Day Adventist Church, ndio wakaipa kwa urefu SDA, yani Seventh Day Adventist Church, yani kanisa ya siku ya saba. Sasa wakawa wamesema hii siku ya saba ni Jumamosi. Ndugu wa Kristo nao wa Jumapili wakasema Sabato ni Jumapili. Lakini Waislamu nao wakasema siku iliyobarikiwa baada ya Sabato kutolewa na Mungu ni siku ya Ijumaa. Je, kweli Sabato ilikuwa ni lini na Sabato ilikuwa ni siku gani na kina nani walipewa? Je, ni watu wote? Na leo kwenye kiwanja hiki kipatikana andiko moja inayosema Wakristo washike Sabato, mnanibatiza hapa hapa na siendi mbali. Hiyo maji msema mtaka pilipili, msiweke pilipili, wekeni chumvi. Ikipatikana tu andiko moja. Kwa hivyo kwanza kabisa Mungu anasemaje katika 31:13 Kutoka? Je, ilikuwa ni akina nani? Watu wote walipewa Sabato? Tunaanza hapo sasa baba. Hapo hii nataka uwe chap chap, kama uwezi niambie.
31
31:13.
inasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu,
Ndiyo. Ndiyo. Kwanza kabisa Mungu anamwambia Musa, Mungu ananena na Musa na Haruni, anawaambia nena wewe na wana wa Israeli na kuambia hakika nyinyi mtazishika sabato zangu. Teremka mwanangu.
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi
Kwa kuwa ni ishara, hii sabato ni ishara kati ya Mungu na Waisraeli, si ishara, tulia, si ishara kati ya Wakenya na Mungu, la, haiwezekani. Mungu anasema ni ishara kati yake na Waisraeli. Teremka baba.
katika vizazi vyenu vyote,
Tena katika vizazi vya Israeli wote, teremka.
ili mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Tulia, ili Waisraeli wapate kujua Bwana ndiye Mungu aliyewatakasa. Kwa hivyo Mungu aliwapatia Wasabato, aliwapatia Waisraeli Sabato ili wapate kujua kwamba Mungu ndiye anayewatakasa. Sabato hizi Mungu alizowapatia baada ya Musa kuambiwa, aliteremka kutoka mlima Sinai mpaka kwa wana wa Israeli na kuambia namna gani? 31:16 hapo hapo. Teremka.
Inasema hivi, kwa ajili ya hayo Wanaisraeli wataishika sabato,
Kwa ajili ya hayo. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli watashika Sabato. Teremka.
kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote.
Teremka.
Ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli.
Kwa kina nani? Waisraeli. Ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli. Sasa nashangaa leo Mogaka Mkisii anashika Sabato. Ina lillahi.
Wa ina ilaihi rajiun,
Leo nashangaa Mkalenjini anashika Sabato, msiba. Kumbe Sabato ilikuwa ni ishara kati ya Waisraeli na Mungu.
milele.
Tena jamani ni milele jamani, Mungu havunji ahadi. Na wao hupenda kiimba wakisema ahadi ya Bwana haivunjiki milele, sikilizeni mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Usiniangalie moridhi sana, sikukutuma uwe Sabato, unasikia? Kwa hiyo tunakwenda mbele. Tunakwenda mbele. Je, Mwenyezi Mungu anasemaje katika habari za Sabato? Taurati 5:12. Mungu anasemaje katika habari za Sabato?
Taurati 5:12 nasema, ishike siku ya sabato itakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Ndiyo. Maliza.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini ndiyo ya kufanyaje? Unaona?
Siku sita fanya kazi yako yote, lakini siku ya saba usifanye kazi. Yaani siku ya saba usifanye kazi. Lakini nashangaa kuna baadhi ya mabwana fulani wamebeba hizi spika wakaleta hapa. Sijui ni kazi si kazi. Wamebeba spika wakaleta hapa na wanasema wameshika Sabato.
Allahu Akbar.
Sasa Mungu anasemaje katika habari za hizi? Usiniangalie sana. Sikutumu Sabato. Kwa hivyo wanabeba mzigo siku ya Sabato. Mungu anasemaje katika habari za kubeba mzigo hizi siku ya Sabato? Kutoka 16:29 hadi 30. Alafu tena wametoka kwao manyumbani wamekuja paka kwa kiwanja. Vipi habari hizi jamani wa Sabato? Alafu mmekula mogorieti au namna gani? Mmekula ugali ya jana? Teremka mwanangu.
Kutoka ngapi?
16:29 hadi 30.
16:26 Kutoka. Inasema hivi,
29 hadi 30 mwanangu.
angalieni, angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi Sabato, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato,
Ndiyo. Weka mic kwa mdomo. Kwa kuwa Bwana amewapa nyinyi hiyo Sabato.
kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Tulia. Wana wa Israeli walipopewa Sabato walikuwa wanapewa chakula ya siku mbili. Chakula yenyewe ilikuwa inaitwa mana na salwa, ilikuwa inatoka mbinguni. Kwa hiyo siku mbili, yani chakula kiteremka siku ya Ijumaa kwa mfano, yani siku ya Jumamosi, yani kwa mfano ama Alhamisi, wanakula siku mbili, Ijumaa na Jumamosi wanakula. Sasa sijui hawa Sabato wa sasa chakula inatoka mbinguni au inatoka wapi? Teremka mwanangu.
Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba.
Ndiyo. Jamani, leo ni siku ngapi wanasema wao?
Ya saba
Alafu wameondoka mahali pao ama hawajaondoka?
wameondoka, wamevunja.
Wamevunja Sabato hawajavunja? Inna lillahi.
Wa ina ilaihi rajiun.
Hii ndio ilifanya katika Ukristo, unavunja Sabato kuna sema umeshika Sabato.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waislamu takbiri. Wametoka shughuli zao wamekuja hapa. Jamani ni msiba. Teremka mwanangu.
Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba, na nyumba ya Israeli wakakiita jina la manna, nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama.
Ndiyo. Na nini? Tulia. Kwa hivyo walikuwa wanateremshiwa chakula chembe, yani mfano wa chembe cha mtama, wakaita chakula yenyewe mana. Walikuwa wanateremshiwa chakula kwa siku mbili jamani. Sasa nyinyi jamani nashangaa. Kwanza watu kama wewe ni mtu wa jua kali, lazima ufanye kazi ndio upate chakula. Jamani itabidi tena ukae dukani, haiwezekani. Kwa hivyo nashangaa kuzidi sana jamani, walipokuja hapa ilikuwa ni siku ya Sabato, wanafaa kukaa nyumbani, hawafai kutoka. Jambo la pili, wamebeba maspika. Hii ni msiba. Hii ni kazi walifanya mwasi kazi.
Ni kazi.
Yeremia 17:21, teremka. Yeremia 17:21
Yeremia 17:21
inasemaje?
inasema hivi,
Changamka msemaji.
Bwana asema hivi, jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato.
Bwana anasema hivi: jihadharini nafsi zenu siku ya nini? Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo mzigo siku yoyote, kuchukua mzigo siku Sabato ni haramu, marufuku. Sasa jamani, hizi spika si mzigo jamani? Hebu nielezeni Wakenya wapendwa jamani. Hizi si mzigo hizi, utasikia ukisema ati si mzigo. Mungu anasema wasibebe mzigo siku ya Sabato, lakini utamwona Dasha na spika kokoro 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 mpaka kiwanjani.
Mzigo wowote
Anafanya kazi alafu anajidai msabato. Ina lillahi msiba.
wa ina ilaihi rajiun.
Hii sheria Sabato mtu haiweza kula ugali mbichi, ugali ya jana jamani. Huu ni msiba. Alafu Sabato na masharti yake jamani. Kwanza kabisa usibebe mzigo siku ya Sabato. Usitoke nyumbani kwako. Yaani Sabato ikikupata ndani ya choo, usitoke ndani ya choo mpaka Sabato ishe. Waislamu takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sabato ikikupata unastarehe na watoto nyumbani, usitoke mpaka Sabato ifanyeje?
Ishe
Lakini wao wanatoka jamani, Sabato haijaisha, msiba. Inna lillahi.
wa ina ilaihi rajiun.
Jamani, njoni katika Uislamu mpate wokovu, muingie peponi, muingie mbinguni jamani. Huo ni msiba. Kwa hivyo Mungu anasema jamani, wasibebe mzigo wote siku ya Sabato. Wao wanang'ana na mzigo, wanang'ana na mzigo jamani. Je, hii Sabato Mungu alijua Mkenya hataweza, alijua Mganda hataweza, alijua Mtanzania hataweza, kwa maana ilikuwa ni maalum kwa Waisraeli peke yao. Mungu akasema nini? Hebu nenda katika Wakorintho wa kwanza 13:8 tuwafundishe, kwa maana wajue Sabato si ya kwao jamani.
Wakorintho wa kwanza 13:8 inasema hivi, upendo
Ndiyo. Haupungue neno wakati wowote.
haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabadilika.
Maliza. Basi jamani, Mwenyezi Mungu anasema upendo upungue neno wakati wowote, lakini ukiwemo unabii mambo hubadilika. Kwa hiyo baada ya Musa kupewa sheria ya Sabato, alikuja Yesu. Alipokuja Yesu akavunja Sabato kabisa, ikawa Sabato tena hakuna kabisa. Wapi Sabato ilivunjwa? Nenda kwenye Luka 6:4. Sabato wapi wanafunzi wa Yesu walivunja Sabato na Yesu akavunja Sabato?
Luka 6:4 inasema,
Inasemaje? Luka 6:4, 6:1 mpaka 3.
ikawa siku ya Sabato moja, alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa pukusa mikononi mwao.
Ndiyo. Maliza. Maliza. Maliza.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato?
Akamwambiaje? Ala, kumbe Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanapita kwenye shamba siku ya Sabato, ambapo kwamba istahili hata kwenda shambani siku ya Sabato. Ama wa Sabato mnaendaga shambani siku ya Sabato kweli? Jamani, mnaenda ama muendi? Mbona mna sauti? Amwendi. Lakini mwalimu wetu Yesu anakwenda Sabato, anakwenda shambani siku ya Sabato na wanafunzi wake. Sasa nyinyi na Yesu tufuate nani? Msiba huu maliza. Baba anasema nini pale sisi?
Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilofanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao?
Ndiyo. Kumbe hata Daudi mwenyewe hakushika Sabato. Yesu anaripoti habari za Daudi, anasema hata Daudi pia vile vile hakushika Sabato. Wanafunzi wa Yesu pia vile vile hawakushika Sabato. Sasa mimi nashangaa ndugu zetu hawa, jamani, mnashika Sabato, nani awapatie amri ya kushika Sabato? Kwa maana Mungu tayari, Mungu kashafutilia mbali Sabato kabisa, ameitoa. Ameitoa wapi? Isaya 1:13. Mungu hataki Sabato.
Isaya 1:13, Isaya inasema hivi, inasema msilete tena matoleo ya ubatili,
Inasemaje? Mungu anasema msilete tena matoleo batili. Endelea.
uvumba ni chukizo kwangu,
Uvumba ni chukizo kwangu. Maliza.
mwezi mpya na Sabato kuita makutano
Ala, kumbe Mungu anasema Sabato ni nini? Ni machukizo.
machukizo.
Kwa hivyo
Siyawezi maovu hayo,
ala, kumbe Sabato kwa Mungu ni nini?
maovu na makutano ya ibada.
Ala, Mungu kumbe hataki nini?
Ibada ya Sabato
Jamani, bado mnajiita masabato, njooni katika Uislamu bana.
ni msiba.
Ni msiba huu jamani, kumbe Sabato Mungu kashavuta. Kuthibitisha Mungu amevuta Sabato, Hosea 2:11, teremka.
Hosea inasema hivi,
Hosea 2:11. Wanafikiri unajua huko nafikiri tunaogopa mada. Alafu jambo la kusema Waislamu walichelewa, jamani, hatujaandikwa kazi ili kujitolea, tunajitolea. Kwa hivyo nyinyi kama mnalipwa mshahara, sisi tunajitolea jamani. Teremka.
tena nitaikomesha furaha yake yote
Tena nitaikomesha furaha yake yote, teremka.
na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi
Na maliza. Kwa hivyo Mungu kwanza na hizi sikukuu, Pasaka nini, sijui Christmas, Mungu hazitaki. Maliza.
na Sabato zake.
Kwa hivyo Mungu anaondoa nini?
Sabato
Ala. Na bado hao wanajiita nani?
wa Sabato.
Jamani, kwanza Sabato si dini, Sabato ni siku. Kwa hivyo ukisema mimi dini yangu ni SDA, wewe hauna dini, wewe una siku. Baba, dakika baki kama 15, hebu kwanza tuwafundishe vizuri kwa maana wewe chairman wewe.
Naam, 15.
Teremka baba, nasema hivi. Sasa hebu tuulize Yeremia katika habari hizi. Yeremia anasemaje? Nehemia 31:31, teremka.
Nehemia
Nehemia
31:13,
31
haifiki ne 31 ni.
13 13, haraka haraka.
Inasema hivi,
Ndiyo.
inasema nami nikaweka watunza hazina juu ya hazina, yaani Shelemaya kuhani na Sadoku mwandishi na Walawi Pedaya, na wapili wao alikuwa Hanani mwana wa Zakuri.
Maliza. Ndiyo. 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 Sasa hebu kwanza kabisa tuweze kuangalia hii Sabato kweli ilikuwa hapo awali, ilikuwa siku gani hapo awali? Alafu mimi leo natoa challenge katika Biblia, mtu wetu atakayetolea andiko katika Biblia kwamba Sabato ilikuwa Jumamosi, mimi leo mnanibatiza.
Inaendelea mwalimu,
Jana walisema Muhammad, wewe Muhammad si mtume wa kweli, lakini utaona wakiegemea kwenye Qur'ani.
inaendelea.
Teremka mwanangu.
Siku hizo naliona katika Yuda watu wengine waliokanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato,
Ala, kwa hivyo Waisraeli walinajisi siku ya Sabato kunywa nini?
pombe,
Ala, kwa hivyo kuna baadhi ya watu walinajisi Sabato, sawa? Sasa Mungu baada ya Sabato kuondolewa ama baada ya Sabato kunajisiwa.
na wengine walichukua miganda na kuwapakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo walioleta Yerusalemu siku ya Sabato.
Maliza. Oho. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba kumbe kuna baadhi ya watu walioasi Sabato na Mungu akakasirika. Baada ya Mungu kukasirika, anasemaje tena? Waibrania 4:4. Teremka Waibrania 4:4.
Inasema hivi, kwa maana Ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu astarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndiyo. Ala, kumbe walifanya nini wao?
Walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Maliza.
Aweka tena siku fulani.
Tulia. Kwa hivyo Mungu baada ya kuona Waisraeli wameasi hiyo siku ya Jumamosi ama siku ya Sabato, Mungu akakasirika sana, akaitoa hiyo siku ya Sabato ya Jumamosi, akaiweka siku nyingine. Hiyo siku nyingine ambayo kwamba Mungu alikasirika akaiweka hiyo siku ni siku gani? Qur'ani 62:9. Suratul Jumaa. Teremka baba.
Qur'ani 62:9.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi mliamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mliamini. Ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, maliza.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, maliza.
na acheni biashara.
Tulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kumbe iliondolewa siku ya Jumamosi kama wanavyodai, Mungu akaweka Sabato siku ya Ijumaa. Sasa jamani, mimi nawashauri jamani, Ijumaa sote tukutane wapi? Msikitini. Au vipi jamani?
Msikitini.
Au vipi jamani?
Msikiti. Allahu Akbar.
Mungu aliondoa Jumamosi, aliondoa kabisa. Kwa hiyo tunashangaa leo mtu anajiita msabato, msabato, mimi msabato, mimi msabato. Kumbe Mungu tayari kashafanyeje? Kashaondoa.
Ameshaondoa.
Unaona bana, kashaondoa, kashaweka siku nyingine. Sasa mimi nashangaa kabisa kuona baadhi ya ndugu zetu wanajiita Adventista, sisi ni wasabato, sisi ni wasabato, wakati jamani Mungu tayari sabato hataki, ameiondoa kabisa. Na kuthibitisha Mungu kaondoa hiyo sabato, tunazidi kuendelea mbele. Baba, Maombolezo 2:6.
Naam. Maombolezo ya Yeremia 2:6 inasema hivi, kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu.
2:6. Ndiyo. Inasemaje baba?
Inasema, naye ameondoa maskani yake kwa nguvu,
Naye Mungu ameondoa maskani yake kwa nguvu. Teremka.
kana kwamba ni ya bustani tu.
Maliza.
Ameziharibu sikukuu zake.
Ameziharibu sikukuu. Teremka.
Bwana amezisaulisha katika Sayuni sikukuu za makini na Sabato.
Maliza. Maliza. Ala, pia vile vile Mungu amefanya nini sabato?
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo Mungu amekataa sabato jamani, sabato hakuna jamani.
Ameondoa kwa nguvu.
Sasa mimi nashangaa jamani bado. Kwa hiyo tunawaita katika Uislamu, Uislamu ndio neema, Uislamu ndio dini ambayo kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu, na hata wale walioshika sabato kina Musa na kina nani wote walikuwa Waislamu. Hakuna nabii yote aliyekuwa Mkristo katika sabato. Kama iko sabato, ati sabato ni kwa Wakristo, nipatiwe andiko. Leo watasema oh, sabato imesalia kwa watu wa Mungu jamani. Kwani Waisraeli walikuwa watu wa nani? Walikuwa watu wa Mungu vile vile. Kwa hivyo jamani, usiniangalie hivyo dasha, sijakutuma wewe nani Galatia. Wewe vipi? Teremka baba. Sasa hebu nashangaa. Hebu tuzidi kuwafundisha, dakika zimebaki mingi. Ezekieli 8:15.
Ezekieli
8:15 teremka. Gari inaungua hapa eh? Alafu leo ni kuwasilimisha tu, tumesilimisha wawili asubuhi. Sasa bado tunazidi kuwasilimisha tu.
8
15, 13. 15.
8:15 inasema hivi, akaniambia, mwanadamu, umeona haya?
Inasemaje? Ndiyo.
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Ndiyo.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Natazama mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo pia vile vile tuzungumzie hawa watu wale wanaoabudu siku ya Jumapili pia vile vile, kama wapo mtu anatetea Jumapili atakaribishwa. Kwa hivyo kuna watu wa Jumamosi, kuna watu wa Jumapili, kuna watu wa Ijumaa wanaotetea siku ya Ijumaa. Kwa hivyo hao pia vile vile walikuwa wamepatia mgongo hekalu la Bwana, wanaangalia jua. Teremka.
Kwa kuelekea upande wa mashariki. Basi akaniambia, umeona haya, e mwanadamu?
Ndiyo.
Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanye machukizo wanayafanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha, na tazama, wanaliweka tawi puani.
Maliza. Tulia. Kwa hivyo tunapata watu walioasi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amechagua siku nyingine ambayo kwamba ni siku ya Ijumaa. Naona mwenyekiti ameshika kipaza sauti. Kwa hivyo nyote nawakaribisheni katika Uislamu, twende pamoja tukaabudu Mungu siku ya Ijumaa. Tena Waislamu wanaabudu siku zote, mwache kufunga kanisa na kifuli jamani, hatari. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mnamsikia huyu kijana vile anavyokwenda.
Mada iliyopo ni siku gani sahihi ya ibada, si mambo Yesu alienda shambani ama nini. Siku sahihi ya ibada, je, ni gani kulingana na maandiko? Kwa hivyo Mwalimu Ndasha Francis, ingia kwenye viwanja, jibu yule kijana taratibu, usimpeleke mbio, pole pole tu ili apate raha duniani. Haya, dakika 20 ni za kwako mwalimu.
Aya, kwanza nataka niweze kuwasalimu wa Kristo. Bwana asifiwe. Waislamu, asalamu alaikum. Amjibu. Kwanza mimi nimeshangaa kwa sababu jana waliomba mada wao wakasema tujadili Sabato ni lini, lakini mzungumzaji leo ashakubali Sabato ni Jumamosi, lakini akasema ni ya wana wa Israeli. Mumemuelewa nyinyi? Yaani ameshakubali ni Jumamosi, si Friday. Amekubali ni Jumamosi, lakini ya wana wa Israeli.
Haya,
Haya, kwanza mimi sababu nishamuelewa ya kwamba yeye ashakubali Sabato, lakini akasema hiyo si ya Wakristo, ni ya wana wa Israeli. Mimi naomba niulize tu Qur'ani, haya maneno ya Abubakar ni ya kweli wewe Qur'ani ama ni ya uongo? Kwanza nipe 2:45 Qur'ani
inasema 2:45, ingawa maneno haya
inasemaje? Ndiyo, ingawa maneno haya yanawaambiwa wana wa Israeli,
wanaambiwa Mayahudi, lakini yanawahusu watu wote,
kumbe maneno ya wana wa Israeli yanawahusu nani?
watu wote.
Hiyo ni kitabu gani?
Qur'ani hii hapa
Haya, nichukulie hiyo ingine umebeba hii ambayo unasoma hii, pelekea kwa meza, nifungulie ukurasa wa 16 hapo. Sasa hiyo mimi nakutibu pole pole, alafu baadaye nikufundishe, kwa maana naona wewe kumbe ni mwanafunzi. Twende.
inasema mtu au watu wowote
Ndiyo. Aha. Mtu au watu wowote wacha Mungu nani?
wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Hiyo ni kitabu gani unasoma?
Qur'ani hii hapa,
Kumbe watu wote ambao ni wacha Mungu wanaitwaje?
Israeli,
Sasa kumbe sisi Wakristo ni wacha Mungu tunaitwaje?
Israeli, Israeli,
Na Sabato ilipewa nani? Na watu wote wacha Mungu ni nani?
Israeli.
Kumbe ilipewa nani? Achukulia hiyo ingine hapo, iko hapo. Ile ingine ile ya Kiingereza ama wamebeba huko nyuma. Nisaidie ile 47. Mimi kwanza nawafunza na Qur'ani kabla sijaenda kwa Biblia, kwa sababu Biblia hamwezi. Biblia hamwezani nayo. Sasa kama Qur'ani na washida, Biblia ndio mtaweza. Na ujue Qur'ani ina vitabu 30 na Biblia iko na vitabu 66. Si unaona ile ni kitu kidogo tu, alafu anakuja kuingia kwa bahari kubwa. Si utazama bwana. Soma hiyo.
Oh, you who have been given the scripture, Jews and Christians,
Ndi. Aha. Aha. Safi. Endelea chini.
believe in what we have revealed to Muhammad, confirming what is already with you before we efface faces by making them like the back of necks, without nose, mouth, eyes.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Alafu kizungu hiki kimeandikwa hapa hatari sana.
Yaani ni kile kibaya kibaya tu. Sasa mwalimu wangu nafikiri tutaisoma kwa Kiswahili baadaye kwa Qur'ani nyingine.
Naam. Inasema mwalimu, and turn them with hindwards of cast them or cast them as we cast the Sabbath keepers.
Ndio. Aha. Ndio. Aha, kwa hivyo wale ambao wametajwa pale juu, wametajwa watu gani?
Christians, Jews.
Na nani? Ambaye tumeambiwa wamepewa nini?
Scriptures, Sabato.
Haya, hiyo nafikiri ni Qur'ani tumefunika. Sasa kujeni mseme hiyo maneno ya Qur'ani ni uongo. Sasa mwalimu, naomba nifundishe watu. Mimi sitafuatana na yeye kwa sababu nimempata ya kwamba kidogo ni mwanafunzi. Na ni kwa nini nimejua ni mwanafunzi? Naomba usikie andiko alitoa Hosea 2:11. Hiyo andiko inadhihirisha kwamba huyu jamaa ni mwanafunzi wa Biblia, si mwalimu. Soma usikie.
Inasema tena nitaikomesha furaha yake yote
Ndiyo. Tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake na mwandamo wa mwezi.
na sikukuu zake na siku zake na mwandamo wa mwezi na sabato zake.
Hebu sikia andiko liko clear. Sabato zake. Kuna tofauti ya sabato ya Mungu Na sabato zake. Sabato zake huyo ni nani? Sio Mungu anasema nimekomeza sabato yangu. Nyinyi Waislamu hata ni wakuhurumia. Yaani hao ni watu wa kuhurumia, si uongo. Sababu wewe ukisikia andiko hata mtoto wa Nasari atajua kwamba inaitwa sabato zake, si ya Mungu. Sasa niulize, tunazungumzia sabato zake ama sabato ya Mungu? Kutoka 28. Msizungumzie sabato zake, tunazungumzia sabato ya nani? Sikia hiyo, wacha kucheka. Hapa ni maneno ya Mungu inasomwa, si mchezo. Twende 28.
28. Ikumbuke siku ya Sabato
Ikumbuke siku ya sabato.
uitakase.
Ndiyo.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe. Ndiyo. Lakini siku ya saba, sabato ya nani?
Bwana
Na wao wanazungumzia sabato ya nani?
yake
Hey, hii ni vitu mbili tofauti. Tunazungumzia sabato ya nani? Ya Bwana. Sasa yeye akakuja na hoja yake akasema kulingana na Luka 18:1, akaisoma akaambia msomaji wangu nisomee Luka 11. Luka 11 inasema, akamwambia mfano, imempasa kumuomba Mungu siku zote. Wacha na nyinyi mnaombaga mara tano. Wakristo wanaomba hata mara 20 hata 100. Sababu wanasoma kile, wanaomba kila wakati. Siku zote tunaomba. Hata saa hivi vile tumekuwa hapa tumeomba. Kesho tutaomba, saa 2 tutaomba, saa 3 tutaomba. Tunaomba Mungu siku zote.
zote.
Lakini siku ya ibada ndiyo tunazungumzia. Siku ambayo watu wanafaa kufanya ibada, si ya kuomba. Siku ya kufanya ibada ni gani? Wale ambao walikuwa kwa Biblia walifanya ibada yao siku gani? 13:44 Matendo ya Mitume. Sijui hao nao ni Wayahudi. Soma hiyo.
13:44 inasema, hata Sabato ya pili
Matendo ya Mitume inasemaje? Hata sabato ya pili
watu wengi karibu mji wote
watu wengi karibu mji wote.
wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Kumbe watu ambao walikusanyika wasikie neno la Mungu siku gani?
Siku ya Sabato.
Na hao wanaenda lini? Friday. Sasa Friday nani aliwaambia kama mjapotea? Hao wanakusanyika siku ya Sabato, nyinyi mnaenda Friday. Tuulize Qur'ani, mnafaa kufanya hivyo ama mnakosea? Nipe hiyo Qur'ani tafsiri ya Baruani 16:124. Hiyo hata mmekosea. Qur'ani yenyewe bila Biblia inasema mmekosea. Hamfai kwenda Friday, mnafaa kwenda Jumamosi. Naomba usikie hiyo
16
16:124 Qur'ani.
inasema hivi, hakika siku ya Sabato,
Ndiyo. Hakika siku ya Sabato ata nini?
Jumamosi, Jumamosi,
Kumbe Qur'ani nakubali siku ya Sabato ni nini?
Jumamosi,
Kumbe si Friday. Haya, nipe mchuzi wake hapo. Hawa ni watu wa kuhurumia. Qur'ani wameshindwa kusoma msikitini, alafu wanakuja kwa Biblia. Wewe na kazi mtaweza wapi? Soma hiyo.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Ndio. Hey. Yaani Qur'ani inasema sio kuitukuza lini?
Ijumaa na wakaacha Jumamosi, wamekataa Ijumaa, Jumamosi,
Hey. Na wao wamefanyaje? Wametukuza gani? Wakaacha nini? Shida hata nyinyi si Waislamu. Ni Waislamu badia. Hawa ni Waislamu badia kwa sababu Waislamu original hawawezi wakaitukuza Ijumaa wakaiacha nini?
Jumamosi.
Jumamosi. Kwa nini? Kwa nini? Akasoma kitabu cha Warumi 13:8 akasoma nusu. Hawa watu ni wajaja. Wakati wa Kristo hawa watu wanatoa maandiko, hebu nukuu, wanasoma nusu. Hapo chini wanajua kuna mchumari, wanatoka bio. Soma hapo.
13:8 Msiwiwe na mtu chochote
Ndio. Msiwiwe na mtu chochote.
isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Ndio. Ehe. Ampendaye mwenzake. Nipe habari.
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Usizini, usiue, usiibe. Ndio. Ehe. Gani? Hey. Yaani amri zote za Mungu zinazungumzia upendo. Kama wewe unampenda Mungu, hawezi ukafuja amri za Mungu. Kama wewe unampenda jirani yako, hawezi ukafuja amri za Mungu. Sasa tumuulize Yesu, wewe Yesu, kuhusu amri za Mungu unawaambiaje Wakristo pamoja na Waislamu ambaye wamekusanyika Kapsabet 19:17 aya yake ya kitabu cha Mathayo.
19:17 inasema hivi, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Mathayo inasemaje? Ndio. Ndio.
Aliye mwema ni mmoja,
Aliye mwema ni mmoja.
lakini ukitaka kuingia katika uzima
Sasa hapa ndiyo kwenye pointi yangu. Yesu anawaambia watu wote wako Kapsabet, Ukitaka kuingia katika uzima, zishike nini?
Zishike amri, amri za Mungu,
Amri za nani? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kwenda mbinguni ama anataka kupata uzima lazima ashike nini?
amri.
Amri ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine.
Usiwe na miungu ila mimi, usifanye sanamu ya kuchonga, usijitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Amri ya pili, amri ya tatu, amri ya nne.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Kumbe wale ambaye wanataka kwenda mbinguni hata amri ya nne hawafanyi nini?
hawavunji
Ambaye inasema waikumbuke siku gani?
ya Sabato.
Na Waislamu wamekubali hiyo siku ya Sabato ni lini?
Jumamosi sio Ijumaa.
Sio lini? Sio Ijumaa. Hata sijui mada ya leo ni kama imekwisha. Ama mnaonaje nyie? Ni kama imekwisha, amemaliza. Sasa tunazungumzia nini? Kwa sababu tulikuwa tuzungumzie siku ya Sabato ni lini. Amesema ni Jumamosi, alafu akatumia andiko kwa Biblia ati ya kwamba ilibadilishwa ikawekwa siku nyingine. Sijui kwa nini hukutoa Friday hapo. Ina ya Waibrania. Twende hapo.
4:4 Waibrania.
Unafikiri Biblia ni Qur'ani? Hapana, Biblia ni kitabu ambaye kimeongozwa na Roho Mtakatifu, na kwenye Waislamu roho hamna mteja. Soma hiyo.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba.
Ehe. Ndiyo. Teremka ya 7 hapo hapo. 7.
Aya 7, aweka tena siku fulani,
Ndiyo. Ameweka siku fulani.
akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo, kama ilivyonena tangu zamani.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Leo. Kumbe ile siku fulani ambayo imewekwa katika Daudi inaitwaje?
Leo.
Leo. Sasa kwa nini hamkutoa andiko Friday inaitwa leo? Mimi nataka nitoe andiko siku ambayo inaitwa leo ni gani? 16:25 kitabu cha Kutoka. Vipi nyie?
16
Unafikiri hapa mnakuja kuleta elimu ya msikitini? Hakuna. Soma hiyo.
16 ngapi?
25 Kutoka.
Inasema 16:25.
Ndiyo.
Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo, leo, leo ni Sabato.
Musa akasema, haya kuleni hiki leo. Leo. Leo ni lini? Kumbe ile siku inaitwa leo ni gani?
Ni Sabato.
Na wamesema ni siku gani hiyo? Wamesema hiyo Sabato ni siku gani? Nyinyi hawa Waislamu bwana ni wa kuhurumia. Mwalimu wangu akashindwa kufika Waibrania 4:9.
Naam.
Fika hapo. Alijua hapo akifika kuna misumari.
Inasema
Ama nini kilikuzuia usisome hapo? Soma hiyo.
basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ndio. Kwa nani? Ukisikia jina imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, imebaki raha ya Sabato kwa watu gani?
Wa Mungu.
Wale wanakataa Sabato si watu wa nani?
Si wa Mungu.
Wale ambao wana Sabato ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Hawa si watu wa Mungu vile unawaona hapa. Una kabisa. Mwalimu wangu, sasa tunaelekea sisi, nafikiria ya kwamba tunafuata maandiko, si maneno ya Abubakari amekuja.
Naam.
Oh, unajua kuna mtu alianzisha, akaanzisha SDA, alikuwa mwanamke choko. Hiyo maneno umetoa hapa. Unajua maneno ya akili yako itakubidi upelekee Waislamu msikitini. Hapa tunataka vitabu. Hiyo vitabu ulisoma ukaona hivyo, nini kilikuzuia kubeba? Na unaona tumebeba sisi na magonia hata zingine ziko hapa. Wewe kilikuzuia kubeba nini? Ukuja hey, akili yako tutaweka bado tusome. Mwalimu wangu akasema ya kwamba tumebeba masipika.
Naam.
Hii masipika Biblia imebeba tu, imekubali tubebe. Kwa sababu hatujakuja kuuza mtumba nayo. 58:13 Isaya, sikia hiyo.
58.
Kama tungebeba tukuje tuuze mtumba, hiyo ndio ingekuwa dhambi. Lakini hii tumekuja kukuhubiria, tumekubaliwa, sikia hiyo.
58:13.
Ndio.
Wewe unasikia nakungoja.
Nakugoja nini? Hiyo maandiko umekuja hapa umeandika kwa karatasi kafika mahali kakuja ukaanza. Unajua sikujua umeishiwa hapo vile nimekaa. Soma hiyo.
Inasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuzifanya njia zako mwenyewe.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Njia zako. Kumbe ile kazi ambayo tumekatazwa kufanya ni ye, lakini ya Mungu tunafaa.
Yetu tunafanya ya Mungu.
Hii ni ya nani? Chunga sana. Alafu akakuja akasema, oh, unajua msikiti sisi tunafungua kila siku, nyinyi mnafungaga Sabato, mnafungaga kanisa mpaka Sabato. Sio sisi tulisema, ni Mungu alisema. Enda ukamuulize 46:1 Ezekieli. Alisema
46:1 inasema,
Ezekieli. Huyu jamaa naona tutambatiza hivi karibuni huyu.
Bwana Mungu asema hivi,
Ndio. Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani
lango la ua wa ndani lielekeao upande wa mashariki litafungwa siku 6
ndio litafungwa siku sita za nini?
za kazi, lakini siku ya Sabato litafunguliwa.
Litafanyaje? Na sisi tunafunga siku ngapi?
6 ya 7.
Tunafungua ya ngapi? Kwa sababu ni nani alituambia?
Mungu.
Sasa nyinyi kujeni mtoe andiko mliambiwa mfungue. Yaani unajua hata angalau angekuja, unajua ukiwa mhubiri mzuri unaweza ukaweka mada ukahubiria watu ya kwamba yani ile siku yako umekuja kuhubiria watu Friday, Mungu akaweka kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii. Lakini wewe umekuja Sabato, oh sijui sasa umesaidia watu nani? Baadaye umekuja tu umetoka hata tu bure. Mwalimu wangu 62:9 Qur'ani.
Naam. 62:9.
Qur'ani. Sasa hii siku ambayo unasikia hawa Waislamu wanasema ati ni siku ya ibada, urogo. Na kama kuna Muislamu leo anasema siku ya Friday ni ya ibada, akuje atoe hapa. Sikia hiyo, soma hiyo.
62:9.
62:9.
Enyi mlioamini,
Ni Waislamu wanaambiwa na Qur'ani, enyi mlioamini Waislamu,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala,
kukiadhiniwa mkisikia adhana Allahu Akbar,
siku ya sala, siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
ndio muende msikitini mutaje Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua.
Ndio, na itakapokwisha sala,
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi,
hebu simama. Hiyo siku ya Friday wanaambiwa waende waombe, waswali, swala ikiisha wafanyeje?
wafungue maduka
Alafu unasikia wakihubiri, oh, mnaambiwa na nani muhubiri huko? Siku ya Friday msihubiri, mswali peke yake.
kuswala peke yake,
Swala ikikwisha mfanyeje?
wenda
Na wao wanaenda kuhubiri.
ati mawaidha.
Ndio nakwambia hawa watu ni Waislamu bandia. Waislamu original hakuna, mama wachana wale watu.
Mwalimu anasema tumalize, anasema tumalize.
Suma hawa watu akikuja atamaliza kwa walaha zake. Si iko hapa Qur'ani, kwani kuna mahali naenda? Kuja umalize. Mwalimu wangu, hiyo ishapatikana ya kwamba siku ya Ijumaa ni ya kwenda kusali, alafu unafanyaje?
Naam, unaenda biashara.
Sasa tuulize, siku ya ibada ambayo inafaa kuwa ni ibada peke yake ni gani? Qur'ani 7:163. Yaani Qur'ani mmeshindwa kusoma kwa msikiti, tunakuja kuwasomea kwa muadhara. Inna lillahi. Mama, wachana na hawa watu, tunakupoteza wewe. Wewe kwanza ni mwanakwaya mzuri sana. Sawa hiyo?
Inasema Saidi ameteta hapa hata sisikii.
Ndio.
Inakuwaje?
Ehe.
Anaanza mambo ya mtu hapa.
Ah, kwetu maneno ya mtu hakuna.
Inasema,
Inasemaje?
na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakiivunja sheria ya
Ndio. Aha. Ndio. Walikuwa wakifuja sheria ya nini?
Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu,
Ndio. Ehe. Ndio. Kumbe siku ya Jumamosi wameambiwa wafanye nini?
ibada peke yake.
Hiyo andiko unatoa kwa kitabu gani?
Qur'ani hii hapa,
Siku ambayo watu wanafaa kufanya ibada ni gani?
Jumamosi.
Sasa hata mnataka kitu gani? Ukianza kwa ule tubatize huyo, tubatize huyu, tubatize huyu. Kwa sababu hawana maandiko. Wakija hapa utawasikia, oh, ni ya Israeli, oh, ni ya Israeli. Siku mkuje mtoe Friday, mumeambiwa mfanye ibada. Mnalalamika nini? Sasa madakika sindano ni chungu, kuvumilia ndio kupona. Hapa kiti imekuwa chungu. Yaani dakika 20.
Dakika 2 mwalimu.
Dakika 2 inatosha kumbatiza Abubakari. Mwalimu wangu, sasa tunaangalia kwenye Biblia.
Naam,
Akakuja akatoa 13 13, kitabu kinaitwa Nehemia, lakini hakufika 15, fika 15 wewe.
13:13
Yeye amesoma 13 13, mimi nataka usome 15 kwa sababu Waislamu kazi yao ni kusoma maandiko juu ya chini hawasomi.
15 inasema, siku hizo naliona katika Yuda watu wengine waliokanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato, na wengine waliochukua miganda na kuwapakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo, walioleta Yerusalemu siku ya Sabato.
Inasemaje? Siku hizo ndio. Ndio. Safi. Ndio. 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 Safi. Aha.
Nao
Nami Nehemia aha, ndiyo maliza.
Nikashuhudia juu yao siku ile waliouza vyakula. Tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna, wakawauzia wana wa Yuda siku ya Sabato, na mumo humo Yerusalemu.
Ndiyo, ndiyo, safi, ndiyo, twende safiri.
Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda,
Ndipo nikagombana. Nehemia hakukubaliana na hiyo walifanya, lakini ilikuwa wanafanya dhambi, akagombana nao, akawaambiaje?
nikawaambia, ni neno baya gani hili mnalofanya ninyi na kuinajisi siku ya Sabato?
La kufanyaje? Kumbe kufanya kazi siku ya Sabato ni kuinajisi nini?
Siku ya Sabato hakufurahia
Nehemia hakufurahi, na hawa wanafanya kazi siku gani?
hiyo hiyo.
Haya, Mungu awabariki.
Tuifanyie kazi hapa. Ezekieli 46:1 akawachia juu.
Ezekieli 46:1 inasema, Bwana Mungu asema hivi, lango la ua ndani
Inasema nini? Ndiyo. Ehe. Ua la ndani si wa nje. Ehe.
lielekelea upande wa mashariki
Ielekeayo katika upande wa mashariki
litafungwa siku 6 za kazi,
itafungwa katika siku 6 ya kazi.
lakini siku ya Sabato litafunguliwa, na siku ya mwezi mpya litafunguliwa.
Ndiyo. Twende kazi. Na siku ya mwezi mpya itafanya nini? Twende kazi chini.
Naye mkuu ataingia kwa njia ya ukumbi wa lango lile upande wa nje, naye atasimama karibu na mwimo wa lango.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nao makuhani wataitengeneza sadaka yake kuteketezwa
Wao wako na sadaka kuteketezwa huko. Mwalimu endelea.
na sadaka zake za amani, naye ataabudu penye kizingiti cha lango.
Ndiyo. Ataabudu katika nini?
Kizingiti cha lango
Na hao wanaabudu ndani ya nini?
ya kanisa.
Ya kanisa. Sasa vipi? Au kuona hiyo aya?
Allahu Akbar.
Kizingiti cha mlango nitakana ukae hapa kwa kizingiti cha mlango, lakini yeye anaingia ndani.
Wanazidi kuvunja.
Mwalimu, 20:12 Ezekieli.
20:12 ya Ezekieli nayo inasema hivi, inasema haya tena, naliwapa sabato zangu
Ndiyo. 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 Naliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
ziwe ishara kati ya Mungu na wao.
wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani,
Kwa hivyo nyumba ya Israeli waliomwasi Mwenyezi Mungu wapi?
jangwani, hawakwenda katika amri zangu, wakazikataa hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda.
Twende kazi. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na sabato zangu, na sabato zangu walizitia unajisi sana,
Hey. Safi. Kwa hivyo sabato walitia nini?
unajisi.
Kwa hivyo sabato ikawa ni chafu.
Ndipo nikasema nitamwaga hasira yangu juu yao jangwani, ili niwaangamize,
Hey. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwaga hasira yao jangwani.
ili niwaangamize.
Ndiyo mwalimu.
Naam.
Hebu tuangalie Mwenyezi Mungu alipoleta hasira yake kwa wana wa Israeli nini? 5:78 Qur'ani. 78.
5:78 Qur'ani inasema hivi,
Ndiyo. Ndiyo.
5:78, Bismillahir Rahmanir Rahim,
Hey. Safi.
inasema walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli
Hey. Walilaniwa miongoni mwa wana wa Israeli, walilaniwa na nani?
kwa ulimi wa Daudi na wa Isa bin Maryam.
Kwa ulimi wa Daudi na Yesu mwana wa nani?
Maria.
Sasa wewe kuona hiyo. Kwa hivyo hawa Mayahudi walilaaniwa kwa sababu hawakushika amri ya Mwenyezi Mungu. Mwalimu, hiyo ni Qur'ani.
Naam.
Biblia Yoshua 7:12.
Yoshua 7:12 inasema hivi, inasema
Hey. Inasema nini? Hey. Ndiyo.
ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
Ndiposa ndiyo hawawezi wakasimama mbele adui zao.
wakawapa visogo visogo adui zao, kwa sababu
Ndiyo. Ndiyo. Hey. Hey.
wamelaaniwa.
Kwa hivyo wana wa Israeli kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia walifanywa nini?
Wamelaaniwa.
Yeye ni mwana wa Israeli.
Mkenya huyu, Kikuyu.
Mwalimu, hebu tupige 16:124 Qur'ani.
Naam.
Hiyo Al-Muntakhab hiyo aliyocheza nayo.
16
16:124 Qur'ani. Mkono wa paka babu.
16.
16:124 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi?
Inasema hivi,
Hey.
Hakika wale wasioziamini aya za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawaongozi njia ya kheri, kwani wenyewe hawataki, basi watapata adhabu iumizayo.
Ehe. Ndiyo. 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 Soma hii Qur'ani nyingine hii.
Hii
Barwan hiyo 16:124 chini aliyochezea hapo.
inasema hivi 114
124.
124
16:124 chini yake kuna maelezo hapo.
inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Wala si kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kukhtilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu
Endelea. Ndiyo. Ndiyo, walikhtalifiana kwa sababu vile Ibrahim alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya, endelea.
kama wanavyodai Mayahudi,
Kama wanavyodai Mayahudi.
kwani kuharamishwa kuvua na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi,
Kwa hivyo waliharamishiwa wasifanye nini?
kazi siku ya Jumamosi wakafanya kazi,
Na wao wakafanya nini? Au kuona hiyo? Endelea chini.
ndiyo siku ya Sabato
Ndiyo siku ya Sabato walifanya nini?
walifanya kazi,
Na Mungu hataki wafanye nini?
wafanye kazi.
Kwa sababu huyu mwalimu alisema ya kwamba siku ya Sabato inafaa ya kwamba watu wafanye nini? Kazi. Sasa tunauliza Mungu. Mungu, ikiwa huyu atafanya kazi, Kutoka 35:1-2.
Kutoka
35:1-2, ikiwa tutamwona amebeba spika, Mungu anasema nini katika Biblia?
35
Moja. Kutoka.
inasema hivi: Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuambia maneno aliyohusia Bwana ni haya, kwamba muyafanye.
Safi. Ndiyo. Ndiyo.
Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa, kustarehe kabisa kwa Bwana, sio kufanya kazi.
Fanyeni kazi siku sita. Ndiyo. Ni sabato ya kufanya nini? Si ya kufanya nini? Si ya ndiyo, endelea.
Mtu yeyote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo
Kama huyu akifanya kazi katika siku hii afanywe nini? Kwa hivyo itafaa wewe uwawe, bwana usiniangalie.
atauawa. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Itakana uuliwe. Mwalimu, 20:20 za Ezekieli.
Naam, 20
20 za Ezekieli.
inasema hivi, 20:20 Ezekiel inasema
Ndiyo. Ndiyo. Mkono wa paka babu.
20:20 Ezekiel inasema, zitakaseni sabato zangu,
Ndiyo. Zitakaseni sabato zangu.
zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndiyo.
Lakini watoto hao waliniasi, hawakuenda katika amri zangu
Watoto hao walimuasi nani? Kwa hivyo hao walimu wameasi nani? Mwenyezi Mungu.
Mungu, wala hawakuzishika hukumu zangu kuzitenda, hukumu za Mungu.
Wala hawakuzishika nini? Sasa vipi? Haukuona hiyo? Mwalimu, hebu piga 31:31 ya Yeremia.
Naam, 31
Maadamu wamevunja sabato, Mungu anasema nini? 31:31 Yeremia.
inasema hivi, 31:31 Yeremia inasema,
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli,
Ndiyo. Siku zinakuja, asema Bwana, atafanya agano jipya na wana wa nini?
nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba atafanya agano nini?
Jipya wa Israeli.
Na wana wa nini? 4:4 Waibrania.
Waebrania 4:4 inasema hivi, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Ndiyo. Ehe. Kwa hivyo Mungu baada ya kufanya agano jipya na wana wa Israeli akanena siku ya saba mahali fulani hivi, sawa?
Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote.
Mungu alistarehe siku ya saba. 62:9 Qur'ani. Yaani leo ni leo hapa.
62.
9 Qur'ani. Mungu amebadilisha kipigo.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Enyi mliamini. Safi. Ndiyo. Ndiyo.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Ndiyo.
Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ehe.
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu.
Ndiyo. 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 Ehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu baada ya kusema ya kwamba wasiweze kufanya kazi, wakavunja ile ahadi. Mwenyezi Mungu akabadilisha kwamba fanyeni kazi, lakini ikifika tu mkisikia adhana, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wacheni mwende kumtaja Mwenyezi Mungu. Sawa? Mwalimu, tulia babu.
Naam.
Shindani kiingia tulia. Si hapa walimu wako. Leo ni leo. Mwalimu, jana alisema kwamba Muhammad si mtume, sawa?
Naam.
Lakini leo anatumia kitabu gani?
Qur'ani.
Aliyopatiwa nani?
Mtume Muhammad.
Sasa tumuelewe vipi leo?
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Mrongo huyo.
Huyo mrongo. Jana alisema kwamba Muhammad si nani?
Si mtume
Lakini leo anatumia kitabu gani?
ya Muhammad.
Kwa kuthibitisha kwamba Jumamosi ni nini? Ni Sabato. We vipi? Yaani hakuna watu waliochanganyikiwa kama hawa.
Haya, muda wako umeisha.
Utaandikwa na watu rika yako. Tuko pamoja? Haya, ndugu yetu, kuhusu Sabato, kwanza nimeona ndugu zetu Waislamu hawana shida na Sabato na hawajatupia siku nyingine. Kwa hivyo Waislamu, haleluya, hawana nyingine wala hata hawatakuwa nayo. Haya, ndugu yetu ametoa katika Ezekieli 20:20 akasema ya kwamba wale waliasi na walipoasi walipewa adhabu, na walipopewa adhabu, na akatoa andiko ya kwamba Wayahudi wamefanya nini? Wamelaaniwa na wamepewa adhabu. Hata nyinyi mko katika hiyo kulaaniwa. Msomaji, hebu tuangalie 2:65.
Na
Tuangalie kama hii adhabu iko kwa Wayahudi peke yao au iko kwenu. Tena akatoa andiko akasema waliosikadhibisha aya za Mungu watapewa adhabu kali. Ametoa hapa aya yake nikimsikia, nikaandika hapa. Haya, sikia uone kama mtapona. Haya, twende.
kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
Wale walioasi miongoni nyinyi Waislamu ni wana waasi. Walioasi miongoni mwenu nyinyi. Haya, twende.
katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Unaona, si wameasi Jumamosi.
Basi
Hapana, hapana, msomaji, wameasi kwa sababu gani? Hawataki Jumamosi, na andiko limetolewa. Wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi wakafanywaje?
tukawaambia, kuweni manyani wadhalilifu.
Wakaambiwa kuene manyani wawe na mikia. Endelea. Haya, twende msomaji.
Inasema, kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo
Tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo
kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
katika zama zao na waliokuja nyuma yao.
na waliokuja nyuma yao
Kwa hivyo msomaji, kuna adhabu ilifanywa wakati ule na watakaokuja nyuma wana adhabu ile au hawana?
wanayo.
Sasa hawa waliokuja nyuma ambao kwanza wamekewa adhabu ni akina nani? 62:3.
Inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Unaona hiyo matatizo? Kwa hivyo hiyo adhabu imewekwa kwa wale ambao waliokuwa katika zama zile na watakaokuja nini?
Nyuma.
Sasa mtaponea wapi ndugu yangu? Ndugu yetu akakuja hapo akasema Ezekieli, wale ati wale waliasi. Aya Ezekieli 20:19. Aya sikiza hiyo.
20:19 inasema,
Aya sikiza hiyo. Wale baba zao walioasi, lakini watoto walipokuja waliambiwaje? Sikiza hiyo.
mimi ni Bwana Mungu wenu, endeni katika amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzitenda.
Endelea. Na kusitenda.
Zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi.
Unaona hiyo? Kwa hivyo wakaambia kwamba sitakaseni sabato zangu. Wakakuja na wakatakasa, na hiyo story ikaisha. Kelele ya Mungu na wana wa Israeli ikafanya nini? Ikaisha. Haya, sikieni nyinyi waasi wengine hapa. Ndio nikikuita muasi unasema hapana. Aya 16:124, soma maelezo yake hapa.
16 Baruani 16:124.
Baruani
Wewe unateta na hukumaliza na ulikuwa hapa. Ulikuwa wapi wewe?
Unajua sindano ikiingia mtoto ukimpeleka hospitali anawekwa.
Lazima ali.
Hii anakalia, lakini usuri kanaendelea kupona. Ndugu zetu wanaendelea kupona. Hii ni dalili ya kuja kanisani. Haya, soma msomaji.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa,
Sasa hata mjinga, hata hii mnahitaji kusomewa. Mnahitaji kweli kusomewa Waislamu. Haya, endelea.
wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa watukuze siku gani?
Jumamosi.
Hii Korani ni yetu.
Ya baruani.
Hebu angalia kama ni yao ni yetu si.
Imeandikwa Alimuntakhab.
Ayamalizia mwalimu. Sasa Waislamu wa Kristo, unajua usuri wa Sabato, watu wote wamejifanya kuwa hawaoni na wamefunga macho. Usuri iwe ni Jumapili, iwe ni Jumamosi, Iwe ni Ijumaa, wote wanajua, lakini wamefunga macho moja. Anafunga macho moja na ingine inaona. Haya, msomaji endelea.
Inasema siku itukuzwe Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Kama ilivyo katika nini?
Uislamu
Sisi ndio tumekuandikieni. Endelea.
kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu.
Alivyokuwa akifanya nini?
Ibrahimu
Sasa ni Waislamu gani? Na hii Waislamu wa Mutumba wamevaa kanso, wanasema ati ni Waislamu. Kumbe Waislamu kamili wanatunza Sabato yaum sabti. Haya, malizia msomaji.
inasema kama wanavyodai Mayahudi, kwani kuharimishwa kuvua na kufanya kazi nyingine.
Endelea. Tulia. Kwa hivyo hii yote ndugu zangu, hii siku ya Jumamosi ni Sabato peke yake na hakuna nyingine. 763.
763 inasema Suratul Ar-Ra'd,
Hiyo hiyo. Kwanza siku ya Sabato hatuna bargaining ya kwamba sio Jumamosi, sio Jumamosi. Hiyo hakuna swali hapo. Haya, twende.
na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya
Walikuwa wakivunja sheria gani ambayo
Jumamosi, waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, ibada tu.
unasikia wafanye nini? Na ndugu yetu akasema kwamba kuomba ni kila siku, kuomba ni kila siku. Kweli kuomba ni kila siku. Ukiwa kwa muti, ikiwa kwa gari, ukiwa kwa kanisa unaomba. Lakini Sabato ni ya nini? Tulia hapo msomaji, hapo hapo.
Inasema wafanye ibada,
Nini? Kwa hiyo siku ya Sabato ni ya kufanya, ni kupumzika na kufanya.
ibada, ibada.
Sasa kesi iko wapi? Haya, baruani hapo hapo. Haya, twende.
Inasema 7. Maana teta hapa nyuma tu, lakini ndio hivyo.
Wanalalamika sindano wanaingia vizuri vizuri. Haya, twende. Haya msomaji, twende haraka haraka. Kuna hoja siku hapa.
Inasema 63. Hii inasema hivi, na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakivunja Sabato Jumamosi, Jumamosi,
Inasema nini? Ati nini? Hebu soma mzuri.
Jumamosi,
Wakivunja Sabato siku gani?
Jumamosi.
Nafikiri hiyo hawana swali. Iwe ni Mkristo au ni Muislamu, nafikiria siku ya leo hakuna nini? Hakuna swali kuhusu nini ni nini. Nafikiri hiyo msomaji imeelewa, funga hiyo. Haya, ndugu yetu akakuja pale akatoa ati 31 31, Mungu akaleta agano jipya, agano jipya la rohoni. Sasa agano aliloleta ni gani? Ndugu yetu ana twist. Agano jipya ni la nini ambalo wenyewe mmekataa? 26 26 Mathayo. Sikiza agano jipya lile lililetwa, ilikuwa la Sabato, ni la Korani au ni la Ijumaa? Haya, sikiza agano jipya linasema nini hapa?
26:26 andiko linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndiyo mwili wangu.
Inasema nini? Akasema nini? Akasema nini? Toeni mule huu.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
Akasema nini? Damu ni nini?
damu yangu ya agano.
Damu yangu ya. Sasa ndugu yangu, agano Yesu alilolileta ni agano la damu, kutoka kwa damu ya ng'ombe mpaka damu ya Yesu mwenyewe. Kwa hivyo agano jipya ambalo lilitoa Ezekieli 31, na hiyo imekufa kifo cha milele. Haya ndugu yetu, hii agano ni ya kuishia pale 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 au ni agano jipya? Msomaji, 66:22
Naam. Kitabu gani?
Ezekiel, Isaya.
Oh, nidhani namba ya simu.
Oh.
Inasema
Hata hiyo ukipiga inaingia tu kwa Ezekieli. Haya, twende.
66:22 inasema hivi, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Inasema nini? Endelea. Endelea.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Wapi uko?
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Unaona ndugu yangu, mpaka nchi mpya, nchi mpya na mbingu mpya. Baada hii ya kupita mpaka huko mbinguni tutakuwa na sabato zote, tutakuwa tukitoka na tunasalimiana na wale ambao wameasi, kama wale ambao ndugu zetu hawa ambao Nini watatoka kufanya nini? Malisia.
Yes.
Malisia.
Nao
Nao hawa Waislamu ndio wenzetu hawa.
watatoka nje na kuitazama
Hiyo sawa.
mizoga ya watu
Watu waliofanya nini?
walioasi.
Walioasi nini? Sasa 2:62. Sasa sikizeni hapo. Mtatoka nje kuangalia misoka ya watu ambao walioasi.
Haya, muda wako umeisha.
Walioasi nini? Imeisha.
Umeisha.
Haya, sawa sawa. Ongeza, so maliza andiko. Maliza andiko, maliza andiko. Walioasi nini?
Inasema hivi, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watatoka nje kuangalia misoka. Kwa hivyo Ramadhani kaa tayari kuangalia misoka ya watu walioasi Mungu, hata wewe ujiangalie ukiwa pale na Waislamu wenzenu. Kwa hivyo ya kwamba hii Sabato ni Jumamosi na hakuna nyingine. Haya, Mungu awabariki.
Takbiri Waislamu. Amupo? Ama mmekubali Sabato?
Hawa washakubali.
Mimi hata sihitaji kusomea mwalimu. Mimi nataka Waislamu wakuje hapa watujibu. Siku ya Jumamosi kwa Kiarabu inaitwaje? Hapa unahojiana. Unajua hata Mafarisayo Yesu alipouliza swali
Sasa unauliza munadi Kiarabu atajuaje?
wanasema ni lugha yao wanafahamu. Yesu alipouliza wale Mafarisayo mwalimu walienda kuhojiana hojiana kule nje, hivi tujibu namna gani? Tukisema hivi tutachekwa, tukisema hivi itakuwa. Siku ya Jumamosi kwa Kiarabu inaitwaje hapa?
Katu.
Wa alaikum salam.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hebu Waislamu, kila Muislamu anyoshe mkono inshallah. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Jamani, mmeleta mwalimu kutoka Nairobi alafu ana swali. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Siku ya Jumamosi kwa Kiarabu inaitwa Yaumul Sabti. Umeridhika? Umeridhika? Sasa jamani, kwanza kabisa wacha tuwaelimishe. Tuwaelimishe, unajua jamani ameridhika eh? Unasikia raha? Sema bismi. Sasa mimi nashangaa hawa ndugu zetu kwanza kabisa wanavioja. Qur'ani 2:65 haraka haraka, alafu ni mjibu huyu anasema wanakula damu ya Yesu, wanakula mwili wa Yesu. Yaani mkate ya tosti, mwili wa Yesu.
Na kwa
Ile chachu wine imekuwa ni damu ya Yesu. Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Teremka mwanangu.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Jamani, tunaambiwa sisi Waislamu katika habari za Wayahudi walioasi, waliovunja taadhima ya Jumamosi, walioasi miongoni mwenu. Teremka.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Kwa hivyo waliambiwa wakuwe nini? Kwa hivyo ukiona nyani msituni unajua walikuwa ni kina nani, ambao walikuwa na dhehebu gani?
Manyani Wayahudi. La Sabato.
Kwa hivyo Wasabato kule msituni, kwa hivyo wale manyani msituni ni kina nani?
Sabato.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Jamani, ukiangalia Morezi na Abubakar, nani anakaa kama nyani?
Mureithi.
Teremka, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Huyo mzaha huyu. Akasema nenda kwenye tanbii, teremka chini.
Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
Unaona katika zama zao, katika wakati wao, endelea.
na waliokuja nyuma yao,
Tamani na wale wasabato waliokuja nyuma yao, wenye wanajidai wasabato, teremka.
na tukaifanya ni ya mawaidha kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo ni mawaidha kwetu sisi wamchao Mungu, ni mawaidha. Tunakumbushwa kuna watu walikuwa kabla yenu, walipewa sheria Sabato, wakaasi, Mungu akawafanya kweni manyani. Sasa sisi Waislamu ni mawaidha kwetu.
Acha nisome mchuzi wake.
Soma mchuzi wake mwanangu.
Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Unasikia sasa baba, si Waislamu jamani.
Mayahudi
Msipendupendue maandiko mnavyotaka bana. Teremka.
wawemo ibadani tu, lakini baadhi yao waliasi, ima kwa ujanja.
Jamani, baadhi yao waliasi kwa ujanja, kama vile kina Morengo anabeba spika kwa ujanja. Alafu anasema ati oh, mzigo Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alafu anasema oh, unajua unaweza beba spika ukakuja kuhubiri kazi ya Mungu. Nani alisema? Andiko gani?
Au kinagaubaga dhahiri bila ya kudanganya kwa kufanya ujanja wao wote.
Jamani.
Basi Mwenyezi Mungu aliwaadhibu wote waliohalifu, hata waliohalifu kwa ujanja ujanja
Jamani. Sasa jamani, mimi nasikitika, ni jambo la kusikitika. Jana alisimama mwalimu wa Kikristo akasema, jamani, Muhammad si mtume wa kweli. Sasa leo wanaegemea Qur'ani ndio nasema Jumamosi, wanasema Muhammad amesema kweli. Kwa hivyo leo wanasema Muhammad mtume wa nini?
wa kweli.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sasa jamani, Wakristo tawaelewa vipi nyie? Sasa narudi jamani, huyu jamaa akasema jamani, wanakula mwili wa Yesu, wanakunywa damu ya Yesu. Methali 9, Methali 1:9, haraka haraka.
Methali, hekima.
Nyinyi mliwacha kuimba lini jamani? Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu. Sasa leo mnasoma maandiko kama Waislamu. Teremka baba.
Hekima ameijenga nyumba yake,
Ndiyo. Hekima ameijenga nyuma yake, teremka.
amezichonga nguzo zake saba, amechinja nyama zake, amechanganya divai yake,
Amezichonga nguzo zake saba. Yaani damu ya Yesu, divai yake, maliza.
ameiandalia meza yake pia.
Meza ya Bwana, teremka.
Amewatuma wajakazi wake analia mahali pa mjini palipoinuka sana, kila aliye mjinga na aingie humu.
Maliza. Kila aliye mjinga. Kwa hivyo anayekula mkate au anakula mwili wa Yesu ameitwa nani?
Wajinga.
Kulingana na kitabu gani?
Biblia.
Teremka mwanangu.
Tena mwambie mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu ukanywe divai niliyoichanganya.
Njoo ule mkate wangu.
Enyi wajinga, acheni ujinga, kaishi nenda katika njia ya ufahamu.
Mwacheni. Ewe Morethi, wacheni. Waislamu takbir. Kweli. Kwa hivyo Morethi anaambiwa waache nini?
Upumbavu.
Jamani, mwili wa Yesu unakula damu ya mtu. Mwalimu, ukiingia kwenye hoteli hapa Kapsabet, ukapata kila mmoja kwenye glasi yake na damu.
Naam.
Sawa eh? Na nyama za watu katika meza. Huyo mtu anaitwaje huyo? Freemason.
Devil worshiper.
Kwa hivyo wanataka tule damu za watu, inawezekana?
Devil worshiper.
Inna lillahi.
Illuminati.
Jamani, inna lillahi Njooni katika Uislamu jamani, mambo ya kula mwili ya mtu na kula damu ya mtu hatari sana.
wa inna ilaihi rajiun.
Baba.
Naam.
Haya, dakika moja hiyo dakika kusha.
Dakika moja utaniongezea. Huyu bwana Morethi aliongeza dakika zake mbili.
Tayari nimeongeza.
Baba, ungeniambia bwana. Ungeniambia mwanangu umeongeza vipi leo? To.
Wewe mimi naweza kuwa mwanao kweli?
Wewe wewe tutoshana bwana vipi? Mwanangu vipi to? Leo sipandishe pressure mwana, unajikuna. Hapa kuna joto hapa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Sindano inaingia.
Sindano inaingia vizuri. Mimi nashangaa jamani. Sabato haijapewa Mkenya. Na kama kuna andiko mimi natoa, ngoja mtamu yangu ya swali itafika. Leo Qur'ani zote naziweka kando huko. Jitayarisheni haraka. Mtanipatia andiko inayosema Sabato ni Jumamosi kwa Biblia, mkikosa nyote msikitini. Ati? Iko? Sawa sawa. Ngoja tu tunakuja. Kwa hivyo Sabato ni Sabato ilikuwa Jumamosi wakati wa zamani, walipoasi Mungu akatoa, Mungu akaleta siku ya Ijumaa. Kwa hivyo salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeanza kutafuta ile ya Kiingereza sasa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunangoja zile Biblia ziko tu pale. Msilete kitabu kingine pale, tunangoja tu.
Haya.
Kasina mbona kulia bana? Usilie baba. Taratibu, napanguza machozi.
Halo. Halo.
Vipi?
Wewe usikuwe na wasiwasi, hata kila naye atarudisha tu. Siku za kutosha hapa.
Mwalimu wangu, uko mzima
Naam. kabisa.
Ninafikiri watu wote wamesikia kile kitu ambacho mwalimu wa Kiislamu amekifanya kwa wingi, ambacho nimemwangalia ni kujaribu kuleta vihoja, kuchekesha watu ati sijui wajinga, lakini hujatoa andiko Wakristo ni wajinga ama andiko Murithi ni mjinga, hujatoa. Sasa wewe una kibarua cha kufanya kazi hiyo, lakini sisi hatuzungumzi mambo ya kubuni, tunatoa andiko Waislamu ni wajinga 2:102 Qur'ani Ndio.
inasema. Wakati mwingine Waislamu
ndio wakina nani? Labda ni Wakristo hapo.
Waislamu walikuwa wakimwambia Mtume raina,
Waislamu kama wale wamekaa hapo nyuma, ndio
Mtume walikuwa wanamwambia Mtume laina, au semeni dhuruna, Akamwambia kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake.
ndio ndio, ndio. ndio, ndio Kwa nini?
Kwani sisi Waislamu ni wajinga.
ni Hilo ni andiko limekauka. Andiko limekauka, wino ukatupwa kalamu. Oh, Wakristo wajinga. Subutu lete andiko leo, Wakristo wajinga, tuingie msikitini.
Ameinamisha kichwa hivi.
Kwani ataangalia juu?
Hawezi.
Aibu inamkula pale, anasema ningejua singesema. Anaitwa Abubakari, balaa sana. Mwalimu akasema hivi kwamba nyani eti inafanana na mwalimu wetu Murithi.
naam,
Inna lillahi Ni kutokuelewa.
wa inna ilaihi rajiun.
Kwanza anaposema hivyo mwalimu, nyani kulingana na Qur'ani, hao nyani walikuwa wanakaa sambuli gani? Mwalimu, nisomee ukurasa wa 23.
naam,
Hiyo Qur'ani inasema walioambiwa walioambiwa wawe nyani, yanaonyesha kuwa
waliambiwa wawe nyani, yanaonyesha kuwa kwa umbo walikuwa ni watu hasa,
kwa umbo Watu wanavaa kanzu na vitu vingine na kofia, lakini tabia ndio
Lakini tabia zao ndio zikawa za nyani na nguruwe.
Ukitaka kujua tabia ya nyani, tabia ya nyani ni kurukaruka. Ndio anaambiwa Sabato ni Jumamosi, anaonyesha lakini anaruka. Sio Jumamosi. Tabia ya nyani, anaruka mti huu, anaruka huu mwingine. Hiyo ndio tabia. Kwa hivyo ni wanadamu ukiwaangalia tu kama wale vidume wamekaa hapo nyuma bila kujielewa. Alafu akasema hivi, eti tunanukuu tukukubali kwamba Muhammad ni mtume. Wewe hujaelewa.
Anatumia Qur'ani ya ya Muhammad.
25:5 Qur'ani. Sikiza vitu hizo.
Hawajui hii si ya Muhammad.
Ai wapi?
Hebu wasikie leo.
Hata Muhammad akifuka sasa atakimbia akiona hiki kitabu.
Hii si yake hii.
Atakimbia.
Hii si yake. Inasema hivi, na wakasema ni visa vya watu wa zamani
Ndio. Wakasema ni visa vya watu wa zamani
alivyoviandikisha Muhammad,
alivyoviandikisha Muhammad.
yaani inaitwa type and copy.
Yeye alikuwa anakopi tu, analetea, anachukua hadithi za kale, hekaya za Abunuwasi. Swali linabaki mwalimu, hii Sabato kazi yake ilikuwa ni kazi gani? 23:3 kitabu cha Walawi.
23:3 kitabu cha Walawi.
Maana swali tumemuuliza nikadhani atakuja kusema mambo yake, akasema ni kweli siku ya Jumamosi kwa Kiarabu inaitwa Yaumul Sabti. Sasa kama unajua inaitwa Yaumul Sabti, mbona unaikataa siku ya Sabato? Hiyo ni Kiarabu na ndio ilikuwa mada, ni Jumamosi.
Ndio ilikuwa mada ni lini? Sasa ishakubalika ni Jumamosi.
Sasa bado sikia Biblia inakuambia kitu gani?
Sasa mtafanya kazi siku sita,
Mungu anasema mtafanya kazi siku sita.
lakini siku ya saba ni Sabato
Ndio Mungu anasema siku ya saba ni Sabato,
ya kustarehe kabisa,
ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko, ndio.
kusanyiko
Kwa hivyo si siku ya kustarehe kwenda kujivinjari kule na ni siku ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
takatifu.
Unatoka kule, unatoka kule, mnakusanyika kwa ajili ya ibada. Hiyo ndio Sabato,
Si kama hiyo yao wanaenda kazi, wanaenda msikiti, wanakuja kazi.
kitu kama hiyo.
Tayari sana.
Mwalimu 28 kitabu cha Kutoka.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato,
Mimi nasubiri tena akuja aseme oh, wajinga, tumtie tena chuoni vizuri taratibu.
ikumbuke siku ya Sabato
Andiko Mungu anasema wewe ukifanya mambo yako, ukienda kutembea, ukikamua, ikumbuke siku ya Sabato, uitakase.
uitakase. Siku sita fanya kazi,
Fanya shughuli zako siku sita.
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba
Ndiyo Mungu anasema, lakini siku ya saba.
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Abubakar, sikia, kama hutaki Mungu, Mungu wako ndio hajaongea hivi.
Unajua kile
Lakini Mungu wetu anasema ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Mungu wako anaitwa nani?
si ilikuwa na jina, tuliweka mada hakukuwa na jina Mungu wangu, hawakutoa.
Unaona hapo ni mtihani. Kwa hivyo Wakristo na Waislamu, Biblia imekauka kwamba siku ya Sabato ndiyo inafaa watu wafanye ibada, wakuwe katika raha ya Bwana. Maana kitabu cha Waebrania 4:9 imesema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kama wewe ni mtu wa Mungu, mkono juu. Hata si unaona pale hakuna mtu wa Mungu, wote chini. Bwana Yesu asifiwe.
Muda wako mwalimu. Basi ndugu amesema swali lake lilijibiwa Yumu Sabti, maana yake siku ya Sabato. Basi swali linatoka kwa ndugu zetu. Umma, nashukuru sana kwa sababu ya amani mnazidi kuonyesha. Ndugu yangu karibu. Usinite mwanao tena.
Oh, mimi ndugu yako eh? Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa ndugu yangu, yaumu sabt sio Jumamosi, ni siku ya saba. Unanipata vizuri eh? Kwa hiyo nataka kujua hii siku ya yaumu sabti, siku ya saba ni lini? Kwanza kabisa Waswahili wametuwekea mambo mazuri sana. Ukisikia leo ni, hebu nikisema leo ni tarehe mosi, ngapi wananchi?
Moja,
Nikisema leo ni tarehe mosi, leo tarehe ngapi?
moja,
Kwa hivyo nikisema leo Jumamosi ngapi?
moja, pili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Jumapili ngapi? Jumatatu ngapi? Jumanne ngapi? Jumatano ngapi? Alhamisi ngapi? Ijumaa ngapi? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe Ijumaa ndio siku ya ngapi?
Ya saba.
Yaumul nini wewe bana baba?
Safi.
Anakimbia kutoka vitabu vingine. Mimi nawaambia leo na wakaranga na mafuta yenu nyie. Alafu anasema nimeita Moredhi mjinga. Sio mimi niliita Moredhi mjinga. Moredhi anakula damu na anakula mwili wa Yesu. Maandiko akasema nini? Kitabu cha Mhubiri 1:9.
Mhubiri 1:9 inasema mwalimu wangu.
Methali mwanangu.
Methali 1:9 inasema hekima ameijenga nyumba yake.
Mtakimbia bado mtakimbia. Unaona wanakimbia sana vitabu vingine. Wameona? Bado mtatoa zote kwenye bagi. Bado.
Hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba, ameiandalia meza yake.
Ndio. Ndio.
Mwalimu, haya wacha nianze.
Changamka.
Haya inasema 9:1 inasema hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba, ameandalia meza yake, ameita wajakazi wake mahali pa mjini palipoinuka.
Ndio. Maliza. Maliza. Maliza.
Kila aliyemjinga na aingie humo.
Ndio. Maliza.
Tena umwambie yule aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu
Yaani chizi. Ule nini? Yaani mwili wa nani?
wa Yesu
Maliza na njoo ufanye nini?
na divai yangu.
Kwa mimi ndo nimesema. Jamani, msinilaumu jamani. Bana, maandiko yalisema. Sasa swali linakuja. Swali linakuja. Naona sasa wameweza kutafuta Biblia zingine nje. Hakuna kitabu inaingia pale. Hakuna kitabu inaingia pale. Mmekuwa mkisoma zile. Kwanza toa Qur'ani kando. Weka Qur'ani kando.
Qur'ani zinatoka kando.
Weka Qur'ani kando. Hakuna kitabu kingine ya nje tunaweka pale.
Yaani leo
Hakuna. Sasa jamani, nataka siku ya Jumamosi katika Biblia. Weka Qur'ani kando. Wasikimbie. Unaona nauliza kile ile Biblia ni kizungu ile. Sasa nataka Jumamosi hapo.
katika Biblia.
Weka sina wewe sio chairman bwana, toka huko tulia. Kasina. Wala wasiwasi. Waislamu takibiri.
Yaani Allahu Akbar.
Waislamu takibiri.
Allahu Akbar.
Hiyo Qur'ani zikae kando.
Swali lako wako unaisha.
Swali langu, swali ndio mwenyekiti.
Ati wewe sikiza swali huko
Hebu tulia mwenyekiti, nakuja kwako na kulilia mwenyekiti. Niko chini ya mguu yako mwenyekiti. Nataka zile vitabu ziwe pembeni kando kwanza kidogo. Nipatiwe andiko katika Biblia. Zile Biblia ziko pale.
Wewe uliza swali.
Subiri, nauliza swali.
Uliza swali.
Jumamosi. Siku ya Sabato ni Jumamosi.
katika Biblia. Hii safi.
Unanibatiza.
Allahu Akbar.
Hapo hivi hapo.
Muda wako umeisha hapa.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo naomba jameni, vitabu vinasomwa na mwalimu uliza swali lako, mwalimu atakupa jibu. Sawa sawa. Haya, na kama unaona umeridhika, tuambie tumemaliza, tuanze mada nyingine. Mwalimu, karibu. Dakika 5 eh?
Kwanza kuna tofauti ya mtu ambaye anafundisha na mtu ambaye anatafuta ushindi fulani. Kwa sababu huyu mwalimu tangu alipoanza kufundisha alifundisha hivi, Sabato ni Jumamosi. Sasa mimi nashangaa tena nakuja kuuliza Sabato ni siku gani kwa Biblia? Ukisema ni Jumamosi ulikuwa umetoa wapi? Alafu andiko ikatolewa. Imagine, unajua kuna swali hapa hatujakuja kucheza, tafadhali. Hapa tumekuja kuwahubiria Waislamu. Na Waislamu hawa kwenye Qur'ani yao imesema Sabato ni Jumamosi. Sasa mnataka nini ingine? Sasa tukikuja kwa Biblia ndio muamini ni Jumamosi. Mwalimu wangu, naomba unisaidie Luka 23:52.
Naam. Luka 23 inasema, alafu wanapiga kelele.
52. Ndiyo.
Inasema hivi, na Mkristo akipiga akisema haleluya analalamika.
Ndiyo. Unajua hata ukiangalia tu kama wewe una macho mzuri, ukaangalia walimu wa Kikristo jinsi wanavyokaa pale na uangalie pale, utaona watu wamechanganyikiwa ni akina nani. Hutashida ukiambiwa, kwa sababu pale kila wakati oh, kelele ya nini? Si mkae mmetulia kama mnajiamini. Soma hiyo.
Inasema 23
Ndiyo, 23 anzia 54.
inasema, na siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio,
Ndiyo. Siku hiyo ya nini? Siku hiyo ambaye Yesu alikufa inaitwa siku ya nini? Ndiyo.
na Sabato ikaanza kuingia.
Tulia. Wakristo, Yesu alikufa siku gani? Yesu alikufa siku gani? Na Sabato ikaanza kufanyaje? Na Sabato ikaanza kufanyaje? Kwa hivyo siku ambayo iko mbele ya Friday ni siku gani ambaye Mungu anahitaje? Kama muamini hiyo, endeni mkalale msikitini. Mwalimu wangu, chukua hiyo Qur'ani sasa, maana tushawaonyesha kwenye Biblia.
Naam.
Chukua hii Qur'ani iko juu.
Hii
16:24.
16:124, maana watakataa baruani.
Ndiyo.
Inasema hivi
Inasemaje?
124 Nimefika.
Ndiyo.
Inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Inasemaje? Lini? Hiyo ni kitabu gani?
Qur'ani hii hapa.
Sasa wewe imagine wewe Mkristo leo. Qur'ani inasema Sabato ni siku gani? Sabato ni siku gani? Sisi Wakristo tunajua ni Jumamosi, si ni kweli?
Ndio.
Na Qur'ani imewaambia ni lini?
Jumamosi.
Sasa mnakaa mnafanya nini Friday? Friday mnafanya nini? Chukua hii ingine hiyo. Chukua hiyo Qur'ani, hiyo ni ya kwanza ni Qur'ani, weka pembeni. Ingine hiyo soma.
Alafu walimu ndio wanapiga kelele.
Inaitwa Mfilisiko International.
Inasema
Inasemaje? Chap chap.
hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Ndio. Lini? Hiyo ni kitabu gani?
Qur'ani nyingine ya pili
Sasa imekauka, weka hapo kando. Sasa tuingie kwa ujinga. Amesema hivi, Wakristo ni wajinga. Sasa wacha niulize, huyu mtume wa Waislamu ni mjinga ama si mjinga? Qur'ani 7:158.
7
7:158. Sasa huyo ni mtume wao, kando na wao wenyewe. Soma hiyo.
ati Biblia inasema 758 ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma kuandika,
Inasemaje? Anzia 57. Ndio. Ndio. Asiye wala kumbe mtume wa Islamu hajui kufanyaje na nini?
kusoma,
Mtu ambaye hajui kusoma na kuandika ni nani?
jinga.
Tika kabisa. Alafu uweze hadi watu wakuhurumia.
Yaani mtume hajui kusoma takbir, hajui kuandika takbir.
Imagine. Alafu wafuasi wake sasa Qur'ani 2:104.
Inasema 104 inasema Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia mtume raina, yaani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga.
104 mchuzi wake inasemaje? Ndio. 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 Safi. Haya, kumbe Waislamu ni nani?
Wajinga.
Na Muhammad hajui kusoma wala kufanyaje? Wala kuandika.
Kuandika.
Tuwaulize Muhammad. Na Waislamu wamekaa hapa nyuma kusoma wanajua 62:2 Qur'ani.
62:2. Hao wanapiga kelele hao.
Yaani hebu sikia, hawa Waislamu hatuongezi kitu, tunasema tu vile Qur'ani iko. Soma.
62:2.
Ndio.
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Ndio. Kumbe Muhammad ametumwa kwa watu wasiojua kufanyaje?
Kusoma.
Huyo msomaji wao akisimama hapo anajua kusoma? Hajui hata kusoma. Sasa mwalimu wangu, mimi nafikiri ya kwamba ishaeleweka wazi, hata hakuna haja nipigiwe kengele.
Na
Ishaeleweka Sabato ni lini?
Jumamosi.
Labda mtu anataka kubisha.
Haya. Basi mwalimu wa Kikristo, ngoja kidogo mwalimu. Kuna jambo mnaona tunataka kuendesha mkutano kwa njia isiyo nzuri. Ya, mketi tu pale. Msomaji Kasina, tafadhali toka huko. Hebu keti hapo kidogo Kasina, ama msomaji wa Kiislamu asome pia. Qur'ani 7:204.
Qur'ani
Naam.
7:200 na
204.
inasema, na isomwapo
Nasema nini? Na isomapo nini?
Qur'ani isikilizeni na nyamazeni,
Fanyeni nini? Fanyeni nini? Kwa hivyo Qur'ani inaposoma watu wafanye nini?
watulie.
Na wanyamaze. Wakati naisha tumesema tukitaka kusema takbir watasoma isomwe, kama ni nzuri kwako piga nini?
Kibiri.
Na kama ni Wakristo mambo ni sawa sawa, unasema Bwana Yesu afanye nini? Tuwe na nidhamu, tuonekane watu wazima. Na pia ningetaka mwalimu 14 16 aya 125 125 26.
Qur'ani 16 inasema, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima
Naam. 125. Naam. Qur'ani inasema waite watu katika kwa njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na mjadiliane na wao kwa namna iliyo bora.
na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Endelea.
sio kwa kuwatukana wao
Si kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
au kutukana dini yao. Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Kwa hivyo ndugu wapendwa, mioyo yetu inahitaji kuweza kufutwa kwa maneno mazuri na ya kweli. Tusitukane maneno, tusitukane watu, na usome pia Qur'an na Biblia. Kwa hivyo naomba tafadhali tuoneshe nidhamu na ukomavu katika kazi hii.
Katika Ukristo na Uislamu. Sawa sawa mwalimu, njoo sasa.
Dakika 5. Kwanza kabisa mimi nashangaa na ni jambo la kushangaza.
Ndio
Huyu bwana aliyekuja hapa anasema Muhammad ni mjinga kwa maana Muhammad hakusoma. Sasa na yeye huyu Yesu, jamani, Yesu kasoma kweli? 7:14 Yohana haraka haraka.
inasema hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Mayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Ndiyo. Ndiyo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar, hakusoma.
Kumbe pia Yesu hakufanyaje? Lakini Yesu na Muhammad wote walifundishwa na nani? Na malaika kutoka sasa mimi nashangaa. Teremka.
Aya 6:45 imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Ndiyo. Waislamu takbir. Kumbe manabii wote wanafundishwa na nani?
Allahu Akbar, na Mungu.
Sasa mimi nashangaa ndugu yetu, mimi namstaajabu sana. Jamani, hatujakuja kukejeliana wala matusi. Kwa hivyo jambo lingine anasema ya kwamba sasa hebu tumuulize huyo Yesu. Yesu jamani, huyu Muhammad wewe unamtambua, unamjua huyu Muhammad? 61:9 Qur'ani.
61:6 Qur'ani
9 ina 9 Ndiyo.
inasema
6 1 6 Ndiyo.
mwalimu wangu 61:6 inasema nimefika mwalimu wangu.
Inasemaje?
61:6 inasema inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Teremka. Mwenye alafu ndiyo.
Inasema 61:6 inasema mwalimu wangu.
Changamka baba, una macho babu.
Inasema 6 inasema sema enyi Mayahudi.
Ndiyo.
Inasema wakumbushe aliposema Nabii Isa
Aliposemaje?
bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu, nisadikishaye aliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari ya mtume atakayenijia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Ndiyo. Enyi wana wa Israeli, maliza. Maliza. Ambaye ndiyo. Ama kumbe Yesu anamjua nani?
Muhammad ni ndugu.
Kwa maana ni ndugu jamani, lakini hao wanataka kuleta Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Jamani, unajua kitu kimoja, kitu kikukushinda sema kimekushinda. Mimi nimengoja kusikia Jumamosi katika Biblia, sijasikia. Ama kuna mtu amesikia Jumamosi katika Biblia? Inua mkono juu.
Hata mimi sijasikia, nilikuwa nasubiri.
Yeyote amesikia Jumamosi katika Biblia, inua mkono juu. Amesikia? Hao ni Wakristo. Wamesikia Jumamosi? Ama waliulizwa tu, Yesu alikufa siku gani?
Juma
Walikufa Ijumaa, sawa? Sasa jamani, sikuuliza Yesu alikufa siku gani, nilikuuliza Jumamosi.
ndani ya Biblia.
Umekosa jamani, ina lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Umekosa Jumamosi katika Biblia, kwa maana jamani, Qur'ani ndio inawatetea. Jana ulikuwa unasema Muhammad mwongo, leo Muhammad umemfanya mkweli, kwa maana Muhammad amesema Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Jamani, kweli Sabato ilikuwa Jumamosi zamani, lakini Mungu akakuja akaiondoa akaivutia mbali. Isaya 1:13
Isaya 1:13 inasema, Isaya 1:13 inasema mwalimu wangu, 1:13 Isaya inasema 1:13 sisi sisi
inasemaje? Sio sisi tuliandika barua, waliandika barua wenyewe. Kwa hivyo mtasikia uchungu. Teremka. Ndio. Alafu Waislamu inshallah kila Muislamu asiondoke.
1:13 inasema
Tuna mazungumzo hapo nyuma, baada ya sisi Waislamu tuna mazungumzo hapo nyuma. Kwa hivyo Muislamu asiondoke.
msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuita makutano
Ndio. Maliza. Ndio.
nisiweze maovu hayo, na makutano ya ibada, sikukuu zenyu za mwezi mpya na karamu zenyu mlizo
Ndio. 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 Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema niondoleeni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema pia Sabato ni chukizo kwake, uvumba ni chukizo kwake. Kwa hivyo Sabato tunajua ilikwisha, Sabato hakuna. Mwenyezi Mungu akaweka siku nyingine ambayo kwamba ni siku gani?
Yaumul Jumaa.
Yaumul Juma. Na kama ni Jumamosi pia Waislamu leo tumeswali, tuyaswali.
Tumeswali,
Waislamu wangapi wameswali kuanzia alfajiri mpaka salatul asr?
tupo
Na ni siku gani Waislamu wameswali? Kwa hiyo pia Waislamu wanatukuza siku gani?
Jumamosi.
Mimi nashangaa sasa huyu Waislamu wanaswali, mimi nashangaa pigeni makofi jamani.
Haleluya.
Wakristo jamani, si tunamaliza baba.
Haya, muda wako mwalimu.
Mbona nyinyi ima dakika zangu zinaenda haraka haraka, zenu zinakaa kaa kidogo.
Piga story sana.
Asalamu alaykum.
Mwalimu, kaa pale dakika mbili. Haya ndugu yetu, abu soma 763 Qur'an.
Barwani 763 163 inasema hivi.
Inasema nini?
Na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakiivunja Sabato Jumamosi ya mapumziko.
Ehe. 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 Jumamosi sabato ya nini?
Ya mapumziko.
Swali mimi nauliza kwa Waislamu, hii maneno ni kweli? Swali langu nimemaliza. Ndugu yetu akakuja pale akasema Isaya 1 akasoma 113 matatizo haya. Ndugu yetu, hiyo Isaya kwamba Mungu analalamika sabato zenu sisitaki, lakini katika hiyo Isaya mkiharibika Mungu hataki vitu yenu, lakini Mungu anawaambiaje? Msomaji 18 anawaita, anawaambiaje wale watu?
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Asema nini?
Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Hey. Kwa sababu mna dhambi mimi sitaki, lakini kwa sababu nimewaita tumesemezana, alafu malizia.
zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Aya, hiyo ni Mungu anawaita. Walikuja na walipokuja aliwaambiaje? 56:6 Isaya.
56:6
Baada sasa ya kusemezana, Mungu anawaambiaje?
inasema 56:6. Na wageni walioandamana na Bwana ili wamuhudumu na kulipenda jina la Bwana kwa watumishi wake, kila aishikaye Sabato asivunje,
Endelea. Kuwa watumishi wake. Kila ishikaye sabato asivunje,
na kulishika sana agano langu, nitawaleta hao na nao.
atafanywaje? Na watafurahishwa katika nyumba yake ya nini? Ya sala. Swali, hilo andiko ni kweli? Muda wangu umeisha dakika 2. Simisi wachangi hata sekunde. Oyo, msemaji, haya sasa wacha tuwapeleke. Haya, Waebrania 4:9 nimalizie hapo. Mimi siwachangi hata sekunde moja.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo na katika ulimwengu kuna shetani na kuna Mungu. Kama wewe si wa Mungu ni wa shetani. Na imebaki raha ya Sabato kwa watu wa nani?
Wa Mungu.
Haya, swali la mwalimu limepachuka uwanjani. Dakika 5 ndugu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 2-2 Qur'ani.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
2-2 Qur'ani.
Baruani
2-2 Qur'ani yoyote. Farsi.
Farsi.
2-2 Qur'ani. Mkono wa paka babu. Yaani amekosha thibitisho mpaka anathibitisha ndani ya Qur'ani ya kwamba Jumamosi ni nini?
Sabato.
Twende kasi.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ehe. Safi.
Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Wewe unaiamini Qur'ani ili kuongoze? Unaiamini Qur'ani? Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Yaani haiamini Qur'ani na anauliza ndani ya Qur'ani.
Siuliza swali tu.
Ah, sikiza kwanza. Wewe mbona unalalamika? Hatuko hapo kwa polisi, OCS hayuko hapa, lakini yuko tu hapa. Mwalimu, Qur'ani ni nini?
Naam.
Haina wasiwasi, sawa?
Haina shaka.
Ni uongozi kwa wamchao na hao wanamcha Mungu.
Mwenyezi Mungu. Wapi?
Mwalimu, wale siku ya Jumamosi 5:60 Qur'ani.
Naam.
Sasa sikia hiyo kibanda sasa.
Inasema hivi, sema, je, nikuambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Hey. Safi.
Ni ambayo Mwenyezi Mungu amewalani na kuwakasirikia na kuwafanya wengine kuwa nyani na nguruwe, na wakamwabudu shetani.
Hey. Ndio. Ehe. Ehe. Kwa hivyo waliobadilishwa nguruwe na nyani, waliomwabudu nani?
Shetani.
Wewe ukiabudu siku ya Jumamosi unaabudu nani?
Shetani.
Takbir.
Allahu Akbar.
2:65 Qur'ani.
2:65 inasema hivi,
Qur'ani. Ndio.
2:65, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Ndio.
Inasema na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
Inasema nini? Walioasi miongoni mwenu nyinyi Mayahudi
katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Ndio. Kwa hivyo walibadilishwa akawa nini?
Nyani
Kwani kuna nyani hapa? Kuna nyani?
binadamu ndo naona.
Nyani abebe mkono juu na nguruwe. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
20:12 Ezekieli. 12 Ezekieli.
20:12 Ezekiel.
Kwa hivyo Sabato ilinajisiwa kulingana na Qur'ani na Biblia, ilinajisiwa. Hakuna sabato nyingine, labda ulete kitabu kingine.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao,
Hey, Mwenyezi Mungu alitoa sabato ili iwe ishara kati ya Mwenyezi Mungu na nani?
na hao wana Israeli, wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Ndiyo? Ndiyo? Ndiyo.
Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani.
Hey, nyumba ya Israeli walimwasi nani?
Mungu jangwani.
Kwa hivyo ni wana wa Israeli, si watu gani?
Hao hao wa Kenya.
Sasa vipi? Endelea.
Hawakwenda katika amri zangu, wakazikataa hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sabato zangu walizitia unajisi sana,
Na sabato za Mungu walifanya nini?
walizinajisi sana.
Wapi sabato ilitakaswa?
Ndipo nikasema nitamwaga hasira yangu juu yao jangwani, ili niwaangamize
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimwaga hasira nini?
yake jangwani
Kwa hivyo hawa wako na hasira ya nani?
ya Allah
Ukiabudu leo siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu anateremsha hasira kwa nani?
kwako.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameteremsha hasira kwenu. Mwalimu, hebu nipigie 35:1 Kutoka.
Naam. 35
1 Kutoka.
35:1 Kutoka
Ndio.
inasema hivi: Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuambia maneno aliyohusia Bwana ni haya, kwamba myafanye.
Ndio. Safi. Ndio. Ndio.
Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa, kustarehe kabisa kwa Bwana.
Ndio. Kwa nini? Ni sabato ya kufanya nini? Endelea chini.
Mtu yeyote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo
Mtu yeyote atakayefanya kazi katika siku gani ambayo wao wanasema ni lini?
hiyo Jumamosi atauawa.
Kwa hivyo njooni hapa tuwaue. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo Mungu anakataza kwamba 2:11 Hosea 11.
2 Hosea inasema hivi, 2:11 Hosea inasema tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake.
Ndio. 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 Safi. Kwa hivyo Mungu ameikomesha nini?
Sabato.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wananiangalia, Dasha ananiangalia, ananiambia vipi Ramadhani?
Wewe unaambiwa vipi Ramadhani kweli? Aya, asante sana mwalimu. Sasa dakika 5. Mwalimu, urudi kama umejibiwa swali lako au bado. 5 minutes.
Kwanza kama hivyo ndio mnajibugu maswali msikitini, mna hatari sana. Yaani umeulizwa hivi, aya ilisomwa Qur'ani 763 ikasema ya kwamba kuna siku ambayo ni ya ibada inaitwaje?
Jumamosi, Sabato.
Wakaulizwa hayo maneno ni ya kweli? Nini kimekuzuia kusema kama ni ya kweli? Nini kimekuzuia hiyo dakika 5 kusema hiyo? Sasa ile maandiko ulitoa, wewe nyamaza. Si umeona mimi nimekaa pale umeongea, umeona nikiongea. Sasa ile maandiko ambayo umetoa ndugu yangu, kwa mfano umetoa kitabu cha Ezekieli 20:12 ya kwamba waliasi, walinajisi sabato. Mungu alikuwa amewaambia, amewapa sabato, lakini wakanajisi. Sasa wakinajisi Mungu anatoa. Sasa Mungu anasema usiue. Watu wakiua Mungu anasema sasa ueni. Hawa watu ni wapi hao?
Ni elimu.
Elimu kidogo, hata vile Qur'ani inasema bwana hawa watu hawana elimu, ni kweli. Yaani kama walinajizi Mungu alitoa ikatoka. Walinajizi ni kweli, lakini ikabaki Mungu ameiweka.
Hivyo iko
Ni kama sasa nataka kutuambia Mungu amesema usiue. Mtu akiua sasa Mungu anasema sasa ueni.
kwa akili yake.
Hiyo ni akili yako. Alafu akatoa kitabu cha Hosea 2:11. Hiyo andiko nilikuwa nimekwambia hivi, sabato zake. Hizo sabato zake ni nani? Si ni sabato za Muhammad, fake. Sabato zake Mungu hata huyo naye sabato zake Muhammad ana sabato ya Mungu ama ni yake?
Hataki. Ni yake.
Ambayo inaitwaje?
Ijumaa, Jumamosi
Na ya Mungu ni gani? Na Mungu anakomeza sabato za na Muhammad ameweka sabato ya kujeni mtoe Friday ni ya Mungu.
zake yake.
Kujeni mtoe Friday ni sabato ya Mungu. Mwalimu wangu, sabato imewekewa akina nani?
Naam.
Marko 2:27.
Marko 2:27
Ni nani waliwekewa sabato? Twende.
inasema hivi 27, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Aha. 27. Akawaambia ndio. Kumbe sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu yeyote achukue mkono juu, majini wasichukue. Unaona watu ni majini, na ndio mada ya kesho. Ndio mada ya kesho hiyo.
Mada ya kesho gani mwalimu?
Majini ni ndugu za Waislamu. Naona mwalimu wao atakuja kulalamika aseme, ah, usiweke hiyo. Ndio huyo amepata. Mwalimu wangu.
Naam.
Sasa wakasema Hii sabato imewekewa Wayahudi
Mwalimu, naona kwa sababu ya hali ya mvua, malizia alafu tuweze
kufunga.
Naam.
Alipe Korani 2:45.
Inasema
Wamesema hii sabato ni ya Wayahudi, si ya Waislamu. Nisaidie hiyo.
2:45 inasema hivi tanbii.
Ndiyo. Inasema
Ingawa maneno haya wanaambiwa Wayahudi, lakini
Aha.